Mimi nakwambia mama Kasheshe, leo nimekula jinsi kwa ajili yake. Wewe bwana. Siku ile kanuna sasa nimevaa msuri, si ndio? Sasa leo kazi anayo. Wewe pombe.
Ndio maana mimi
Wewe pombe.
Wewe Shakira.
Lete changu, lete changu.
We Makoti, Makoti.
Wewe nani?
Ndani unataka we nani? Fungua mlango.
Wewe Shakira wewe.
We Makoti, we Makoti.
Wewe Shakira.
Shakila nini, fungua mlango ko.
Wewe hapa kuna Shakira Mwajuma Prince kala nifungua mlango kenge.
Nimezika mamangu.
Wewe fungua mlango. Unashtuka nini?
Nyie tena.
Kuhusu nini? Wewe mpumbavu nini?
Wasaidie nini? We mzee.
Uwasaidie nini hujui cha kukusaidia? Kisha
Wewe sitaki kuiba vitu vyako.
Nyie
Wewe hutaki kuiba vitu vyako.
uzungumze nini? Hamna cha kuzungumza wewe cha nini hapa?
Wewe hutaki kuiba vitu vyako, chukua.
Subiri tuzungumze.
Peleka kule. Wewe acha na mimi, acha.
Mtu ufupi leo kwa kaja na moto.
Yule ameniona kwa sababu nimevaa Sio nimekuelewa
Humo kuna kunguni. Humo kuna kunguni humo
Lete kama kuna kunguni utajua mwenyewe wewe lete.
kwa sababu nimevaa sio nimevaa msuri.
mkapeka kwenye. We, hiyo TV sufuria sio ya kwangu jamani.
Sio ni mwana nime wewe sababu nimeona
Hebu nisikilize.
Utajua mwenyewe kama soya kwako ya
nimeshika vizuri.
Nisikilizeni kwanza.
nani utajijua mwenyewe.
Hiyo sufuria TV sio ya kwangu.
Sawa sio wewe tulia tulia.
Hebu nisikilizeni. Hebu njoeni kwanza tuzungumze.
Tulia kwanza.
Njoeni tuzungumze jamani.
Hata cha kuzungumza.
Ah, wewe kwa amenifungia kazi.
Wewe unajifanya hodari wa kutoa mapanga, toa mapanga yako uone.
Sio sababu nimevaa msuri ukaleta wewe ndio unajua si ndio?
Mzee wangu, hebu njoo kwa tuzungumze.
Kufanyaje?
Njoo
Uzungumzeni.
Kufanyaje?
tuzungumze kidogo.
Kufanyaje?
Iko kitanda cha marehemu baba yangu.
Ah.
Mwangalie magodoro sijui
Hata
Ataniachia lazi huko
kashauza.
kama chamale bibi yako sasa unabeba pavu.
alipo kaburini. Jamani. Nasemaje?
Nini?
Hayo magodoro,
Nini? Kuhusu nini? Tuondoke.
hivyo vitanda vina kunguni.
Chaga bado moja pale.
Bwana moja.
Munapeleka kunguni nyumbani kwenu.
Bado moja wewe.
Basi kwa sisi chukua baya basi tuchanya.
Munapeleka kunguni jamani.
Nini? Kuhusu nini? Kupeleka kuni, kupeleka kuni wapi? Wapi wapi? Kupeleka kuni. Wewe sitaki kulipa.
Kwani nyinyi mnadebela?
Wewe si hutaki kulipa.
Sikiza mzee wangu, wewe ndio gani?
Wewe mimi sio benki kupiga mahesabu kiasi kwa kala pumbavu wewe.
Simeenda 90,000.
90 anadai.
Umeona masufuria yako mangapi?
Hivi na hujui kama kuna riba? Hujui kama kuna riba?
Moja 90 hiyo.
Hujui kama kuna riba?
Tandika zinauzwa 90,000.
Tandika baba yangu. Wewe nini wewe mwangalie.
Sasa
Uliambia baraka kulewa tu unalala kwenye kitanda unaweka mito hata godoro huna.
sio ya kwangu, sio ya kwangu mama yangu. Haya masufuria sio ya kwangu.
Leo hizo leo unazokopa unaenda kufanyia nini?
Hivyo vitanda nyie chukueni, pelekeni kunguni kwenu, lakini haya masufuria na utaniua wewe mama.
Inaenda kulewa lewa pombe mtizame.
Wewe bajaji.
Hizo chaga mliochukua zina kunguni.
Wewe achana na sisi wewe.
Mnapeleka kunguni majumbani kwenu, nishaambia.
Wewe hayakuhusu ndio ushachukua chetu wewe kausha.
Hayo masufuria sio ya kwangu jamani, nisikilizeni. Mwenyewe atanifunga jamani. Nyinyi mmeenda 90 mmechukua masufuria karibia 200,000 haya.
Hii ndio faida yako na kwa sababu kwa kila unavyokaa faini inajiendeleza.
Wewe bajaji njoo.
Unajua unadaiwa bei gani?
Wewe mama umechukua simu yangu,
Sikiliza.
Wewe mama umechukua simu
unakuja hapo
Wewe una cha
yako.
unanitukana, bado hujalizika.
kutufanya sisi.
Kama unataka roho yangu.
Sisi tushachukua. Siku nimekuja na msuri hapa umetoka na panga. Sasa toka na mundu, toka na shoka mwanangu niko vizuri.
Mnataka roho yangu?
Wewe mimi linda vitu.
Hataki hela yako nani?
Linda vitu linda kwa bajaji.
Achukua. Muangalie kubwa lazima uliambie baraka la pombe tu. Mipombe itakupeleka wapi? Unakopa hela mikopo unaenda kunywa pombe. Hata yani una kitanda hata godoro kununua unaona shida.
Starehe yangu mie kuhusu we mama, tuheshimiane.
Muangalie. No.
Starehe ya kwangu
Linda sija, linda sija.
Na yule dada yako, changu doa sijui ndo kaenda kukiuza maana leo hayupo.
usivuke mipaka. Hayakuhusu hayo yote, changu dome mlevi sawa, nishakuzoea matusi yako.
Tena kufichaga ndani wewe.
Hebu njoo mnisikilize jamani, kuweni na huruma nyinyi. Hivyo vitanda chukueni, pelekeni kunguni kwenu, lakini ya masufuria naombeni jamani, mlegeshee masufuria. Kuja kumwambia nini mzee wa watu? Hayo masufuria hayo nakumbuka kipindi marehemu wazazi wangu wamefariki, ndo tulienda kuyazima hayo. Sasa nyewe mnakuja mnachukua simu yangu, mmechukua, mnakuja mnanitukana, mnaichukuaje kwani? Kwa sababu mimi mlevi au? Sasa nasemaje? Wewe tipwa tipwa na wewe umekuja na shoga yako, nasemaje? Leo mmenikuta niko na mwenzangu, mnanionea. Takutana anga zangu.
Kwa mambo
Poa.
za siku kwanza.
Hizo siku nzuri, Mungu ni mwema.
Unajua so mimi nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa kabisa. Hivi ni kweli kuna mapenzi yani sijui ni mwaka, yani sijui miaka, mpaka leo nashindwa kuelewa. Kweli ni mapenzi ya mpenzi wangu?
Yaani hizo ndo ngonjera zako. Na ndio maana sitaki kukupa hata muda kukaa na wewe. Huwezi ukakaa na mimi tukaongelea mahusiano tukaongelea ni lawama lawama by lawama.
Ah, yani sio hivyo. Kwani wewe ni kitu gani unachokosa? Mimi nakuhudumia kila kitu. Umeniomba kama sijui milioni 1, umeniambia unataka kufungua biashara.
Si nimekupa mpenzi wangu. Kitu gani unakosa sasa? Sijui biashara yenyewe, sijui hata kama umefungua. Shida nini?
Kwa hiyo wewe yaani kuni mpaka nachoka. Kweli kabisa mwanaume unaongelea milioni 1 hapa. Unaona ni hela ya kukaa kuiongelea milioni 1. Kwa hiyo wewe milioni 1 nimeona pesa ambayo unaweza ukakaa hapa sasa hivi ukaanza kunikumbushia habari za milioni 1. Si ndio maana yake? Yaani akili yako ndio ilipoishia hapo. Wenzako yani wanahonga vitu vya maana. Milioni nayo ni hela. Mimi kwangu sio hela. Kwanza hata sijui nimeitawanyaje.
Unasikia Somo? Mimi naomba tuwe serious hata kidogo basi katika mahusiano. Mbona nitesa? Eh? Mbona nitesa? Mbona nifanyia hivyo? Kwani mimi kitu gani nimekosea? Eh? Unanitesa. Milioni ndio inaweza kuwa sio hela kubwa, lakini sio unapambana kwa hizo skendo ambazo unasikia sijui unadanga, sijui sasa mambo gani unafanya?
Kwa hiyo wewe kumbe umezunguka kote, target ni mimi kudanga. Tena sio mimi, kwa kuambiwa. Ina maana hao waliokuambia tayari una connection nao nzuri, si ndio eh? Sasa nyanyua ngwala zako hapo, naomba uende huko huko kwa hao hao watu wako hao.
Hapana, sijamaanisha hivyo, sijamaanisha hivyo. Hayo ni maneno tu nimesikia, lakini sijamaanisha kwamba ndo unadanga, eh?
Kwa nini uje uniambie hapa tena ukiwa una msisitizo?
Basi naomba nisamehe kuhusu hilo. Ila mimi ninachokuomba Saumu, naomba hata at least tuwe serious basi hata katika mahusiano. Eh?
Sawa. Tutakuwa hiyo serious unataka wewe. Kila sekunde tu tunaonana, tu tunapigana simu. Nikienda chooni upo, yani popote uwepo. Si ndio maana yake?
Sikiza Saumu, sio sijamaanisha hivyo. Mimi naomba yaani serious at least tunaonana basi hata baada ya muda. Sio tunakaa miezi miaka. Naomba hilo tu kidogo. Tuwe at least tujaribu hata tukua serious basi kwa miaka 3 tuna date, lakini mahusiano yetu hayana mwelekeo. Tujaribu basi hata kidogo sasa hivi.
Sawa, nitakufikiria. Nitaacha mambo yangu yote nikuache haya. Nyanyuka hapo nenda. Toka. Na hata nikitaka milioni 10 unipe. Haya, toka nenda.
Basi. Basi
Sawa, nenda.
utanipigia simu.
Nitagairi. Mapenzi mapenzi. Niache kumwaza Beni nikuwaze yeye takataka.
Unashtuka nini mshamba? Unanijua? Unanijua ninapoongea kitu usikilize ujue.
Hapana, hapana. Hapana, sikujui.
Unaenda wapi huko?
Naenda nyumbani.
Unaenda kufanya nini?
Ni nyumbani kwani.
Sikiliza, lete simu.
Simu siwezi kupa sababu ni ya kwangu.
Wewe kauli moja nikisema lete simu natoa simu ujue. Toa simu. Toa simu mshamba, toa simu wewe mshamba. Sikiliza, wewe niache wewe.
Naomba simu yangu.
Sikiliza wewe. Simu niachie.
Naomba simu yangu.
Sikiliza niache.
Naomba simu yangu.
Nimekwambieje? Nimekwambieje?
Jamani, mwizi!
Sikiliza niache.
Mwizi! Mwizi, mwizi! Mwizi nipigie simu! Mwizi!
Sikia, huko pande za mbele huko.
Chini, chini. Wewe, nakuumiza.
Mbona mtuanzia mamako kesho?
Vipi?
Sikiliza machizi, sikilizeni basi.
Unatokea wapi?
Mbona kama hivyo?
Unatokea wapi wewe?
Hamnijui Mbona hamnijui?
Unatokea wapi? Sogea hapa.
Mbona kama hivyo? Sikiliza.
Sasa binau huyo amezoea hizi huyo.
Sikiliza. Sikiliza.
Jinga nini? Leta simu hiyo.
Oh, sikilizeni machizi. Simu kashachukua wewe mwenyewe, simu kachukua mwenyewe.
Leta simu kwanza.
Oh, machizi.
Umesikia? Umtaua uibiwi.
Sikiliza machizi.
Simama.
Sikilizeni.
Umtaua uibiwi.
Sikiliza, unijui au nijui?
Umesikia? Mtaa uibiwi.
Piga tama.
Pumbavu, kama umesikia wanangu? Oa, umtaa uibiwi. Haibe mbele huko umesikia wewe pumbavu?
Baridi baridi machizi.
Umesikia mjinga wewe?
Baridi machizi.
Ondoka. Tembea. Tembea. Tembea.
Toka utakuja kufa mtoto wewe.
Shenzi. Oa.
Ehe. Hey. Mbona hata nilipokuona shoga yangu.
Hey.
Sasa ngoja nisogee hapa. Maana nina ubuyu umenijaa huo. Yaani sijui hata nikuelezee vipi.
Hey.
Si ndio kwenye mishemishe zangu huko pita pita nikakutana na bwana
Nani?
Mzee wa machozi.
Shoga yangu ametoka hapa muda sio mrefu, nimemtimua kama paka mwizi.
Niambie koma.
Fanya kama unaona.
Sijui hapo, yani sijajua hapo alikuwa na hali gani.
Nimemwambia nenda kalilie kula.
Ah! Lakini tu tuongee kwanza ukweli shoga yangu. Mbona unapenda kumtesa mtoto wa watu? Eh? Yaani unamliza, kwa nini halali kisa wewe? Hivi ndio unataka kuniambia mapenzi yanauma kushinda kunguni?
Yeah. Huyo bwana cha kulialia huyo, wewe mwache alie mpaka dunia yote je muonee yeye imani. Yaani mpaka mbingu zenyewe zimekaka, pumzika, tafuta mwanamke mwingine. Hiyo wanawake hawaoni kitu gani muda wote asubuhi kwetu kwa mamangu kuongea sijui. Jamani, mimi saa nyingine napenzika huko, yeye tayari kashaenda nyumbani.
Lakini unachokifanya sio kizuri. Hebu angalia mtoto watu anakugharamia. Mbona unamtesa? Eh? Wewe umeumwa. Sijamuona yoyote anakuja kukusaidia zaidi yake yeye. Unayemlingia huyo Beni ana msaada gani kwako? Nakuuliza, mtoto watu anaenda mpaka kwa mama yako. Hivi ni vizuri kweli mnavyomfanyia? Sio haki. Hebu mjaribu kumsikiliza hata mara moja mtoto wa watu.
Kwa hiyo yani kukaa kote kwanza kujadili mahusiano yangu, mara Beni mara sijui.
Shoga yangu, sijaja kujadili mahusiano yako. Eh?
Tena shoga yangu ukiwa unaongea usiweke mfano wa Beni. Beni hana hela lakini shoga Beni ana uspesho wake ambapo huyu mwingine hana.
Haijalishi. Hebu angalia kwanza huduma ya mtu.
Haya.
Huyo Beni anakusaidia nini sasa? Na unaposema nisimtaje, kakuwezesha kitu gani? Yule kajitutumua akakupa mpaka hela za msingi, hela umeenda kumwonga huyo Beni. Ah, Beni anakufaidisha na nini? Yaani mimi natamani huyo Musa angekuja upande wangu. Na yaani ningempetipeti kwanza, na yaani napigaje teke fuko la hela kwanza.
Na ndo ajaja tena kaja kwangu kamvute.
Ama kweli kisichoriziki akili hiki nimeamini.
Kwa kumbe naona mtamaniki.
Sio kama namtamani, ila nakwambia ukweli, mtoto watu analia kwa ajili yako wewe, hata huruma muonee. Ila nisikuingilie sana kwenye maamuzi yako. Moyo uchague chochote unachokipenda. Ila tu ninachopenda kukwambia kitu kimoja. Mimi alinifuata na kuja kufanyaje? Kunielekeza kuhusu wewe. Swaumu, badilika. Mimi nimemaliza shoga yangu. Kama atakuingia haya, asipokuingia shauri yako.
Bwana we atajua mwenyewe, akijiona anaweza hii ngoma akae acheze, akijiona kashindwa atafute wengine.
Haya shoga yangu, mimi nimekuja kukuambia haya tu. Mimi napita zangu. Mtajuana wenyewe bwana, mapenzi hayaingiliwi. Ah, kaa kwa heri.
Ah, dada mwenye huruma yako mjini. Malaya tu kutamani wanaume za watu.
Kama kote. Kama kote. Za saizi.
Salama kwema.
Kwema. Vile vitu mle ndani viko wapi?
Unaona toka wapi?
Usiuze anatoka wapi? Vile vitu mle ndani viko wapi?
Wewe tabia gani ndani pa kaka yako unaingia bila mwenyewe kukuruhusu, unaingia tu kurupu kurupu? Tabia gani?
Sijakuona mimi. Na ndio maana nikapitiliza.
Wewe hujaniona unapita hapa, mimi niko hapo kuniona kweli au makusudi?
Sijakuona, ningekuwa ningekuja kusalimia, sijakuona.
Unataka kusema mimi kuniona nimekaa hapa wewe unapita tu kurupu kurupu.
Mimi sitaki nkonjera. Vitu mle ndani viko wapi? Vile vitu mle ndani viko wapi? Sufuria, dryer, kitanda viko wapi?
Ah, sijui nikwambieje. Sijui nikwambie mashetani waliokuja hapa, sijui vibwengo. Wale ambao wananidai mimi mkopo wao, niliowakopa hela, kwa hiyo leo ndo wamekuja. Yeye na shoga yake sijui ndo mumewe, wamekuja kuchukua kama unavyopakuta ndani humo kweupe, na ndo walivyovichukua hivyo vitu ambavyo wewe unavihitaji.
We, usitaki kuniambia vitu umevigawa. Vile vitu vya watu. Naomba uniambie vitu vya watu viko wapi? Nataka mwenye nimrudishie vitu vyake. Vile vitu mimi aliniwekea bondi, umenielewa?
Dada yangu, kwa jinsi walivyonikuta mimi nisingeweza kuwadhibiti kivyovyote.
Sawa, chukua vile vitu vya kwao. Eh? Au vile vitu vya kwako wewe vile mpaka achukue. Ulivyokula hela tuligawana mimi na wewe. Hela si ulikula peke yako? Au ulinipa dada chukua hela hapa kula?
Dada, unanichanganya jinsi unavyopayuka hivyo ndo unazidi kunivuruga.
Yaani kama udugu leo utakufa leo.
Hili jambo tujadiliane, tujue hivi vitu vya watu tunavipata vipi.
Nikuchanganye kuchanganye nini?
Wewe ndo unakuja unaanza kunipeukia, ndo unazidi kunivuruga dada yangu.
Mimi naye tunajadiliana nini? Nataka vitu vya watu sasa hivi. Usiniambie ninapopayuka.
Dada
Nataka vitu. Nikuchanganye vipi?
unanichanganya. Yaani bora tukae Tujadiliane hivi vitu tunavipata vipi?
Tulivyokula hela tuligawana au?
Wewe unakuja ndio kwa unanifurukia dada.
Tujadiliane mimi na tunajadiliana vipi sasa mfano?
Yaani unazidi kunivuruga.
Eh? Mimi na yeye tunajadiliana vipi? Nachotaka mimi vitu vyangu. Yaani kama leo udugu leo ndo utakufa leo. Sijai tumetoka tumbo moja wala mfuko mmoja. Nachotaka vitu vyangu. Sasa hivi hapa nataka nimpelekee mwenyewe. Habari kuniambia sijui kaja mama nani, kaja mama nani, mimi hainihusu. Mimi naelewa eh?
Lazima ngoma. Jambo lako si la kwangu, la kwangu la kwako, lakini unaniachia mimi nihangaike nalo mimi peke yangu. Hutaki tushauriane tunavipata vipi vitu vyako. Sawa.
Mimi vitu navitaka. Natema mate chini. Yakikauka na vitu vyangu vije hapa. Si umenielewa? Natema mate chini hapa. Hayo nimeatema. Naondoka mimi. Nikirudi vitu vyangu nivikute. Nishakwambia.
Sikiliza bi mkubwa, watoto umetazarau, mimi napigwa kaa sawa. Alafu watoto wenyewe wanapigwa maeneo ya mtaani kwangu ni kaa sawa hapa kwa Labo Gang pale, ujue bi mkubwa, yaani napigwa pale bi mkubwa.
Mwanangu, mtu hawezi kukupiga bure bila sababu. Wewe lazima mfanya kitu.
Bi mkubwa, ujue mimi nimepigika ujue.
Mtu anaweza kupiga bila sababu mwanangu. Eh?
Sikiliza bi mkubwa, nikupe ndombolo. Katika pita pita zangu nimepita chooni nimekutana na kichula tu ujue. Kichula kile kina kisimu, kidemu fulani hivi.
Kichula ndio nini? Eh.
Uko kichula kilikuwa kina kimbala ujue, nikakiibia rafiki yangu kichula sijui kina kiilizi bi mkubwa.
Sijui upanga ndio limeingia puani hapa, maana pua imeivimba kweli. Hebu.
Ah, bi mkubwa subiri basi nikupe ndombolo sasa, mbona kama hivyo?
Eh. Pole mwanangu.
Kikichula kaning'ang'ania shati bi mkubwa huku na huku, niachie yule mkanitia wizi rafiki yangu, afu chula tu mtoto mdogo ngashongo yani da.
Mwanangu nisikii mimi mamako.
Mwenye mawe, mwenye rungu rafiki yangu nimepigika.
Sasa si ndio wizi hiyo jamani. Sasa kitu cha mtu utaiba hivi hivi utachukua tu, watakuachia bila kupigwa mapanga. Na hii kazi mimi sina kukataza mwanangu hiyo. Kazi hiyo sio kazi baba.
Bi mkubwa chula tu hapa kaka hapa rafiki yangu anafurahi furahi, unajua chukulia poa chukulia ngangani.
Sasa nakusikiliza maneno naongea.
Kwanza mama huyu sasa hivi hapo unaletewa maiti ya mtoto wako hapa. Tabia za huyu? Ah, hapana.
Sio maneno bwana mwanangu mtoto wewe, acha kufanya kumwombea kakako balaa.
Geu.
Sio vizuri.
Hapana mama. Huyu namuendekeza.
Sana mwendekezaje jamani?
Wizi tu. Yeye anashindwa kufanya kazi huyu apate hela mpaka anaanza kupola watu.
Watu wenyewe mko wawili tu jamani.
Hapana. Hata kama huyu kazidi. Sasa yeye anashindwa kufanya kazi mpaka aanze kupola watu na angekuua.
Bi mkubwa nimekwambia uchula utu anabwata bwata tu.
Kazi acha mwanangu, unisikii mwanangu. Angalia kwanza unataka kufa na makovu kibao kichwani. Angalia pua ilivyopigwa panga ili hapa angalia. Litaungika kweli ile mwanangu. Mbona unataka kutafutia balaa mwanangu mimi? Hata nisaidia nani mimi mwanangu wewe? Mtoto wenyewe wa kiume wewe tu.
Bi mkubwa ujue unabwata ujue.
Dadako anayumba huku, wewe unayumba huku. Mimi nitaingiliwa na nitakuwa mgeni wa nani hasa? Au nataka mimi nile sumu, si ndio?
Sikiliza sasa bi mkubwa. Tulia basi kwa sababu mkubwa ujue unalibwata sana, ujue unaongea afu unanichanganya kichwa changu.
Mimi na uchungu.
Na hivyo unavyomdekeza mama huyo ndo anazidi kuwa cheki kama vile ilivyojilegeza. Janaume zima, huyo kifo kinamuita.
Usiseme hivyo. Mwanangu usiseme hivyo.
Ujue huyu bi mkubwa uchula ujue afu anaongea
Haya.
Basi baba.
kauli kama hizo ujue.
Usiseme hivyo bwana, sio vizuri.
Mimi sema hivyo nini? Unamwendekeza.
Mwendekeze vipi sasa?
Kione kilivyojilegeza. Hapo kesho ataenda kuiba tena sehemu nyingine, huyu mwanao anakuja hapa.
Kelele bwana na wewe, maneno gani hayo?
Haya.
Da.
Pole baba.
Janaume zima jizi.
Hapo sikiliza.
Twende baba, twende.
Takuja tutaoneshana tu.
Basi basi baba.
Tamuonyesha nini? Nakuja kukupiga huko huko ndani na hivyo hujiwezi wewe. Nyao.
Oh, ah, bibi nyau, familia bibi nyau, oh bibi nyau, familia bibi nyau. Ah, liwalo na liwe, asena mwana ajitwike jiwe, hawataki washauriwe, kila mtu na tabia yake mwenyewe. Oh, mama na wana, bibi na mjukuu, kizazi cha laana kwao shida shida tu. Oh, oh, ah. Kusudi ni mdomo nafunga, miko ya wazee wameshaivunja, elimu ya darasani msomi hawana, umasikini ndo anarithishana. Oh, ya bibi nyau, oh bibi nyau, familia bibi nyau, bibi nyau, familia bibi nyau, oh bibi nyau, Bibi Nyau